Ulikuja ukasema baadaye ukapata bwana mwingine. Nini uliolewa tena baadaye?
Sasa vile nilipata hiyo bwana, nilipata hiyo bwana kwa ajili ya hii watoto.
Ulipataje bwana? Ulimpata aje? Ehe.
Nikasema afadhali hii nipate bwana ngine alafu anisaidie hii watoto.
Kusaidia kulea watoto.
Eh.
Ehe, sasa akakupata, ulimpata wapi ama alikupata wapi?
Mimi nilipata hapa kwa town, hapa kwa town tu.
Wewe ndio ulimtongoza?
Eh. Sasa mimi nikasema wacha nimembeleze huyu akuje.
Eh. Akuja muishi pamoja.
Eh.
Ulimwambia nini?
Sasa mimi niliambia yeye, wewe ukuje tukae.
Ehe.
Tulishe hii watoto.
Ilikuwa ni mtu unamjua ama ndio unamuona mara ya kwanza?
Mimi sijajua yeye. Bara tu mimi naenda tu kwa yeye.
Ulimuona tu kwa barabara?
Naonanga tu kila siku kila siku.
Ehe.
Hata yeye naonanga mimi.
Anakuonaga.
Kwanza vile mimi nilipata hii bwana, kila siku nakutana nasema mimi nileta tumbako, hata yeye alikuwa anakula tumbako.
Mm. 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 Mhm. Oh, ulikuwa unampeanga kupitia tumbako.
Tukajuana tu hapo. Eh.
Ehe. Sasa mara ya mwingine ukamwambia sasa nataka tuishi pamoja.
Eh.
Nani ndiye
Tukasema yeye kuje tuishi pamoja.
Wewe ndio ulimwambia, mimi ndiye alikwambia?
Mimi
Ulimpenda yeye. Ehe.
damu yangu anapenda yeye.
Ehe. Sasa akakuja.
Vile yeye mimi naongelesha yeye.
Eh.
Ai, sasa akanifuata.
Akakubali. Mkaenda nyumbani.
Tukaenda.
Ehe.
Sasa mimi nikajenga kanyumba kadogo tu hivi.
Ya Manyatta.
Kama nyata kidogo.
Mhm.
Basi tukakaa. Kumbe tena huyu, kumbe ako na bibi mingi.
Mm. Huku kwa unajua.
Sikujua.
Mhm.
Nikasaa akalale na mokol haya na hiyo na Rupeto.
Mhm. Mm.
Na Rupeto alikuwa twins.
Oh, oh, eh.
Moja kakufa.
Oh, pole.
Kabaki na Rupeto.
Sasa ukazaa naye watoto watatu.
Eh.
Ehe.
Sasa vile mimi nimeona vile wa bibi yake vile alikuja.
Mm. Walikuja kumtafuta nyumbani.
Akatafuta yeye.
Wakajua uko naye.
Akasema ati mama ngine hii bwana ametafuta bibi ngine tena.
Eh. Mhm.
Sasa mimi nikafikiria hivi, hii wa bibi tatu hii atakuja kuniua mimi.
Mm. Ehe. Ukamwambia enda tu.
Nikasema afadhali uende.
Mm. Mhm. Ah.
Sasa vile yeye na kwambanije tukakwambana na yeye.
Mhm.
Sasa yeye anataka kunipiga, tamaa usinipige.
Mm.
Mimi nabeba mapancha ya bwana wangu ya kitambo.
Mapancha gani?
Hii ya meno.
Mwenye alikuvunja meno ni bwana kitambo ama bwana wa juzi?
Ya kitambo.
Nini ilifanyika akakuvunja meno?
Maneno ya chakula watoto.
Mhm.
Eh.
Akakupiga tu na
Akanipiga na ngumi.
kwa meno.
Kwa meno.
Kwani alikuwa anakupiga kama umekunywa pombe ama ulikuwa hujakunywa pombe?
Nilikunya.
Ulikuwa umelewa.
Eh.
Sasa lazima ulikuwa unamuongelesha ukimrudishia maneno.
Eh.
Akakasirika.
Eh.
Sasa alivunja hiyo meno yote tatu.
Eh.
Mara moja ama leo ingine kesho ingine?
Hii mbili.
Mbili. Aha.
Hii moja.
Mm. Siku ngapi?
Akanipiga mara tatu.
Eh? Ngumi tatu.
Eh.
Ngumi ya kwanza ikatoa mbili.
Eh.
Aha.
Ya pili akatoa moja. Sinaona sini moja. Ndio natoka hapa.
Ehe, sasa nikuulize, ulijuaje meno imetoka?
Mm.
Saa hiyo ndio ulijua ama kesho yake?
Kwa sababu mimi nilisikia watu anasema ati polisi anapenda meno.
Mm. Mm.
Kwa Kuturkana anaitwa Ekelai.
Ehe.
Eh.
Polisi anapenda meno anje?
Eh. Vile wajirani anaambia mimi, enda kwa polisi, peleka.
Mm. Oh, peleka meno.
Eh, peleka kwa polisi.
Ukaenda na meno yako.
Nikaenda.
Aha.
Eh.
Wakamuita.
Akaniita.
Mm.
Akaweka ndani.
Wakamweka ndani.
Akaweka ndani.
Ehe.
Eh, mimi nikarudi. Hatujafanya hata kesi na yeye.
Eh, ukamwachilia.
Hata mimi sijui pale yeye ali. Kumbe ametorokea hapo kwa jala. Mimi nikarudi.
Mm. Ukarudi nyumbani. Na nini ilikuja ikamuua baadaye?
Nikarudi. Mimi sijui basi.
Eh.
Si ni shida yake huko. Jakutana tena na mimi.
Hata wakati amefariki hukuenda kumzika?
Sienda.
Hukuenda?
Mimi nilienda.
Okay, sawa.
Mm.
Sasa na wewe watoto yako umesema sasa uko na watoto wangapi kwa jumla?
Kwa jumla yote yangu hiyo 10.
Eh, watoto yako wote eh. 10. Na wote unaishi na wao? Wengine wako wapi?
Hakuna mwingine nakupa.
Wangapi wamekufa?
Nakupa 6.
Pole sana.
Nabaki tu 4.
Watoto wako 6 wamekufa.
Eh.
Pole sana.